Amen. Natumai mmekuwa na wiki njema licha ya ABCD, tunajua Kristo yu pamoja nasi. Tunaweza tukaanza tujifunze kitu kwa muda mchache ambaye Kristo atatuwezesha. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Cha tujifunze kuhusu maombi. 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 Najua tumaifundishwa, lakini bado tutaendelea zaidi zaidi ili tuweze kuelimishana. Maombi. Najua tumefundisha namna ya kuomba. Kufikia sasa tunajua ni namna gani mwamini anafaa kuomba, si ndio? Na kama we mwamini unajitambua mwenyewe ni jinsi gani unafaa kuomba. Maombi. Tunaona kwamba maombi ni asili ya mwamini. Maombi ni asili ya mwamini. Maombi ni asili ya mwamini. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba maombi ni kile kitu ambacho ni asili yako. Tumsifu Yesu. Si unatafuta ama unatafuta njia ya kuifanya. Tumsifu Yesu. Ni kitu ambacho kipo ndani mwako na ni kazi yako tu kuanza kusema. Tumsifu Yesu, ili uweze kuzungumza na Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Hauhitaji kuanza kutafuta kwamba nitaanza kuomba aje, ama uanze kusoma Biblia uanze kusema nitatafuta kwa Biblia mahali imeandikwa jinsi ya kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tumefundishwa vizuri kwamba ni asili yako. Tumsifu Yesu. Kitu ambacho kiko ndani mwako tayari. Tumsifu Yesu Kristo. So kazi yako ni kutamka. Tumsifu Yesu. Kazi ya mwamini ni kutamka maneno. Tumsifu Yesu. Unatamka unapozungumza na Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Unatamka unapozungumza na Yesu Kristo. Tunaona kwamba maombi si kati ya mimi na wewe. Tumsifu Yesu. Ni wewe na Mungu wako. Tumsifu Yesu. Unazungumza baina yako na Mungu. Hayo ndio tunaita maombi. Tumsifu Yesu. So maombi ni asili ya mwamini. Maombi ni asili ya mwamini. Ni maisha yetu ya kila siku. Maombi ni maisha yetu ya kila siku. Ni maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Tukiona kwa Biblia tuliona watu walikusanyika kwa kusudi la kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Walikusanyika kila mahali ni kwa ajili ya kuomba. Tuliona Paulo na Sila gerezani. Tumsifu Yesu. Walipokuwa wamefungwa, Waliomba hadi milango ya gereza ikafunguka. Tumsifu Yesu Kristo. So katika kila jambo katika maisha, tumsifu Yesu Kristo, unahitaji kuomba. Usianze kuomba mambo yanapoharibika. Tumsifu Yesu. Ndio useme nasikia kama naweza omba sasa. Hapana. Tumsifu Yesu. Tunafundishwa kwamba kitu ambacho ni asili yako, ambayo iko ndani mwako tayari, hauhitaji kuanza kutafuta ile siku utakuwa mgonjwa. Tumsifu Yesu. Ama ile siku utakuwa umejaribiwa. Tumsifu Yesu. Ndio uanze kusema unataka kuomba. Hapana, ni kitu ya kila wakati. Tumsifu Yesu. Ni maisha yako. The same same unakula kila siku. Tumsifu Yesu. Utakula asubuhi, mchana hadi jioni. Tumsifu Yesu. The same same maombi unafaa uielekeze kila wakati, mahali popote. Tumsifu Yesu. Maombi hayana mahali specific. Tumsifu Yesu. Tunatambua kwamba maombi yanafanyika mahali popote. Tumsifu Yesu. Unaweza kuwa unatembea kwa barabara lakini moyoni unaomba. Tumsifu Yesu. So usiseme nilikosa mahali pa kuomba. Tumsifu Yesu. Mahali popote upo ni kwa ajili ya Kristo unaweza ukaomba. Tumsifu Yesu. Kwa sababu ni maisha yetu. Kitu ambacho ni maisha yako tena ni lazima ukipende kwanza. Tumsifu Yesu. Kwa sababu hakuna mwanadamu ambaye hapendi maisha yake. Tumsifu Yesu. Kama Kristo alikupenda na we mwenyewe mbona usijipende? Tumsifu Yesu Kristo. Tuliona Kristo alitupenda zaidi akakufa ni kwa ajili yetu. Tumsifu Yesu. Sembuse wewe utaki kujipenda. Tumsifu Yesu Kristo. Utaki kujitolea ni kwa ajili ya maisha yako. Tumsifu Yesu. Naye Yesu Kristo kwa sababu alikufa ni kwa ajili yako, na utaki kuomba. Unasema kwamba mimi nitaomba ile siku nitajisikia. Tumsifu Yesu. Hapana. Kwa sababu tunaona kwamba maombi ni kitu ya kila wakati. Tumsifu Yesu. Usingojee upatikane kwa kona mbaya. Tumsifu Yesu. Ndiposa uanze kutuambia unataka kuomba. Jifunze kila wakati, kila masaa kuomba. Tumsifu Yesu. Maana Kristo ametufundisha vyema. Tumsifu Yesu. Maombi inahusisha mwanadamu na Mungu moja kwa moja. Maombi inahusisha mwanadamu na Mungu moja kwa moja. Maombi inahusisha mwanadamu na Mungu. Maombi inahusisha mwanadamu na Mungu. Maombi inahusisha mwanadamu na Mungu. Tumeona kwamba unapoomba uombi peke yako. Tumsifu Yesu. Ama ujiongeleshi. Tumsifu Yesu. Kwa sababu unapozungumza unaomba Mungu anakusikia, si ndio? Tuliambiwa kwamba tunapoomba Mungu anatusikia. Ama tusikii? Tunatambua kwamba tunapoomba tunatambua kwamba Kristo Yesu anatutambua na tena anajua tunaomba nini, si ndio? Before hata tuombe, Kristo anajua mwanangu anataka nini, si ndio? Anatambua kwamba huu mtoto wangu anahitaji kitu fulani. Tumsifu Yesu. So kazi yako tu ni kumuomba Mungu. Tumsifu Yesu. Kazi yako ni kutamka yale maneno ili Kristo aweze kusikia. Tumsifu Yesu. Lakini before Kristo tayari anatambua kwamba mwanangu anahitaji nini? Anahitaji nini? Hauhitaji kutafakari kwamba nikiomba leo na Mungu akatae kunijibu. Tumsifu Yesu. Hakuna siku Mungu atakataa kukujibu. Hayo ni mafikirio yako. Tumsifu Yesu. Ni mafikirio yako uanze kusema hata huyu Mungu saa zingine ni kama atajibu. Nitakuwa nachagua zile vitu namuomba. Tumsifu Yesu. Nikiona hii anijibu, nita change mind. Tumsifu Yesu Kristo. Nitaanza kutafuta kingine ambacho Kristo najua hii nikimwomba haizi kosa kunijibu. Tumsifu Yesu. Ama ukiona Kristo amechelewa kujibu hitaji ya moyo wako, tumsifu Yesu. Na wewe unaanza kusema kweli saa zingine huyu Mungu sijana tuwekanga parking. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu unapohitaji ajibu jambo lako kwa hiyo wakati, tuliambiwa hatuwezi kwa uwezo wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Hatuwezi kwa nguvu zetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa sababu yeye tayari anajua unahitaji nini, si ndio? Na kama anajua unahitaji nini, si wewe utamwambia limejibiwa au haijajibiwa bado. Tumsifu Yesu. Kristo tayari anatambua kwamba yeye ashajibu. Inaweza kuwa ni wewe tu unachelewa kutambua kwamba Kristo amejibu, si ndio? Ni wewe unachelewa kutambua kwamba Kristo alishakukubariki kitambo, si ndio? Unangojea Kristo akubariki. Maybe uone hivi life. Tumsifu Yesu Kristo, ambacho hakiwezekani. Tumsifu Yesu. Unahitaji Kristo akuletee hizo pesa zenye unahitaji hizo mingi mezani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Lakini tunatambua kwamba Kristo tayari ashatubariki, si ndio? Yeye alishatubariki kwa sababu alijua sisi ni wabarikiwa tayari, si ndio? So hatuhitaji tena kuanza kumuomba. Tumsifu Yesu. Kazi yetu ni kutamka, si ndio? Na kuitendea kazi. So tunaona kwamba mimi na wewe tunapozungumza tunazungumza na Mungu. Tumsifu Yesu. Hatuzungumzi maybe na roho zingine pale, ama uanze kujisikiza unapoomba. Tumsifu Yesu. Uanze kusema mimi nataka kusikiza huyu Mungu, nataka niombe moja moja. Tumsifu Yesu. Ninapoomba nataka Mungu anijibu one by one. Tumsifu Yesu. Atakapokataa kunijibu nitajua ni kama siombi na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ukiamini Kristo anatenda, si ndio? Ukiwa na imani dhabiti ndani mwako, tunatambua kwamba Kristo yanaweza, si ndio? Na tayari majibu yako yote yeye anayo. Ni wewe tu hujatambua. Ni wewe tu hujakuwa tayari kupokea yale, si ndio? Utambue kwamba Kristo amekutendea. Nisome Waibrania 11:1. Hebrews 11. Nipate msomaji.
Hebrews 11:1 inasema, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Amen. Inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Tunaambiwa kwamba imani ni mambo au ni bayana ya mambo tunayotarajia. Tumsifu Yesu. Kuwa na hakika. Tumsifu Yesu. Unaomba na una imani. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Umesema imani yangu acha niweke kando, mi wacha niombe tu hivyo hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Leo nataka nimjaribu Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba nataka kuona kama atajibu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tunaambiwa kwamba pasipo imani, tumsifu Yesu Kristo, hauamini kama Kristo tayari ametenda kile ulikuwa unahitaji. Tumsifu Yesu Kristo. Ulikuwa unataka jambo fulani ifanyike, lakini kwako wewe hujaona kama imefanyika vile ulitarajia. Tumsifu Yesu Kristo. Umeona imefanyika vile hukutaka. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaona kwamba imani inafaa iendane pamoja na hiyo maombi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu pasipo imani hakuna jambo litafanyika, si ndio? Kwa sababu wewe utakuwa na shaka moyoni. Tumsifu Yesu. Hapo ndio utakuwa unaamini kama ushatendewa ama ushabarikiwa. Utakuwa na shaka kwa sababu haujaamini tayari, si ndio? Utakuwa na shaka moyoni kwa sababu ile imani ambayo ulifaa uwe nayo ulikosa kuitendea kazi. Tumsifu Yesu. Na tena upendo nayo lazima itembee, si ndio? Pasipo upendo wa Yesu Kristo utaanza kulalamika, kwa sababu utasema huyo Kristo hata kama alisema tunaye upendo kwetu, lakini atembei vizuri. Tumsifu Yesu. Mark 11, Marko 11:23 hadi 24. 11:23 to 24.
Marko 11 mstari wa 23 unasema, amini nawaambia, yeye yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'ooka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo yasemayo yametukia, yatakuwa yake. 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
23 inasema, Marko 11:23. Amin nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake. Tumsifu Yesu. Ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu. Umeambiwa kwamba yeyote atakayeamini asikuwe na shaka moyoni. Tumsifu Yesu. So unahitaji kuwa na imani. Tumsifu Yesu. Hafai kuwa na shaka moyoni mwako kwamba nataka nifanye hii jambo na isipofanyika sijui itakuwaje. Tumsifu Yesu. Ukifanya ukiwa na imani, tumsifu Yesu, najua itafanyikiwa, si ndio? Itakuwa sawa kwa sababu imani yako umeitendea kazi. Lakini ukiwa na shaka moyoni, uanze kujiuliza na in case ikifail na tena kama itakuwa sawa hapa itakuwa aje? Hapana, usikuwe na shaka moyoni kwa sababu Kristo anasema kwamba aminini kwamba mshayapokea tayari. Tumsifu Yesu. So wewe usingojee kupokea. Tumsifu Yesu. Kwa sababu Kristo tayari anasema aminini ya kwamba mshayapokea. Tumsifu Yesu. So wewe unahitaji kuwa na imani ili mambo yakuwe sawa. Tumsifu Yesu. Ndio maana tunaambiwa kwamba unapoomba unafaa uombe ukiwa na imani. Unapokuwa mgonjwa ukiwa na imani utakuwa sawa. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu. Nikikumbuka hii wiki nikasema kweli leo sijui kama nitapigia pastor simu nimwambie unaweza postpone kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu niseme ni kama nitapiga simu kwa sababu nimekuwa mgonjwa sana. Tumsifu Yesu. Nilikuwa na nosebleed sana, shindwa leo hata nitasoma Biblia kweli. Tumsifu Yesu. Nikasema ikizidi mimi nitaambia mchungaji unaweza chagua mtu mwingine ama wacha tuone venye itakuwa. Tumsifu Yesu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu nimepokea uponyaji tayari. Tumsifu Yesu. Nikasema by Sunday nitakuwa sawa. Tumsifu Yesu. Na hata Mungu hawezi ruhusu niende nisimame pale mbele nikahubiri alafu nianze kukua mgonjwa. Tumsifu Yesu. Alafu ugonjwa tena nitokelezee from nowhere. Tumsifu Yesu. Nashukuru Mungu maana yeye ni mwaminifu, anatutendea zaidi tunapokuwa na imani. Tumsifu Yesu. Na tunaamini kwamba tunayapokea zaidi. Tumsifu Yesu. So maombi ni kufanya hoja zako kujulikana au kuonekana mbele za Baba. Tunaona kwamba maombi ni wewe kufanya hoja zako kujulikana au kuonekana mbele za Baba yako kwa maneno. Maombi ni kufanya hoja zako kujulikana au kuonekana mbele za Baba yako kwa maneno. Maombi ni kufanya hoja zako kujulikana au kuonekana mbele za Baba yako kwa maneno. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kuonekana katika maneno. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wewe kutamka. Tumsifu Yesu. Yale maneno ambayo unatamka, tumsifu Yesu Kristo, ndizo unaziashirisha katika Yesu Kristo, na yeye anaisikia tayari. Tumsifu Yesu. Tunatambua kwamba yeye before tuombe anajua tunataka kuomba nini. Before nimuitishe kitu, Kristo tayari anatambua nataka kumuitisha nini. Tumsifu Yesu. Wewe huoni kama Kristo kweli anatushangaza? Tumsifu Yesu Kristo, kwa sababu Kama mimi niende kwa mzazi na nimwambie nilikuwa nataka kitu fulani, kwa sababu mi mama yangu hawezi jua nilikuwa nataka kumuomba nini. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Yesu anatushangaza zaidi. Tumsifu Yesu. Yeye ni mwaminifu, yani ashajua nataka kumuomba nini. Tumsifu Yesu. Na ilhali mimi sijampea leakage ya nini ninahitaji. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini anatambua kile kilicho moyoni mwangu. Tumsifu Yesu. Kwa sababu yeye ni muumba wetu. Tumsifu Yesu. Maombi hayawezi kuwa kitu ya kutafakari. Maombi hayawezi kuwa kitu ya kutafakari. Maombi si kitu ya kutafakari. Tumsifu Yesu. Maombi si kitu utatafakari kwamba nitaomba nini. Tumsifu Yesu. Ama uanze kuandika maneno yako kwa kitabu mzima umejaza. Tumsifu Yesu Kristo. Ukisema hii ndio itakuwa maombi yangu. Na sasa kama hiyo utaandika ni ya leo, na ya kesho utaandika wapi? Tumsifu Yesu. Kwa sababu leo ukiandika maombi utajaza kitabu mzima, full page umemaliza. Kesho utaandika wapi? Na utakuwa na muda gani wa kuandika hiyo maneno? Tumsifu Yesu. Kwa sababu wakati mwingine utakuwa uko busy. Tumsifu Yesu. Utapata time gani ya kuandika hizo notes zako za kuomba? Tumsifu Yesu. So tunaona kwamba maombi si kitu unaweza tafakari ndani ya moyo wako ukasema ni kama nitakuwa naomba hivi na hivi hivi, ama hivi ndio Mungu alituahidi tuombe. Tumsifu Yesu. Kristo anatambua kwamba wewe ni bora utamke. Tumsifu Yesu. Unatamka maneno. Tumsifu Yesu. Yale maneno unayotamka ndani mwako, tumsifu Yesu, ndio maombi, kwa sababu unapotamka unatamka ukizungumza na Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Kwa sababu tumefundishwa vyema jinsi ya kuomba. Tumsifu Yesu. So usianze kutafakari kwamba nitaomba aje, nitakuwa natafuta maneno zangu unique za kuomba. Tumsifu Yesu. Mungu si unique. Tumsifu Yesu. Yeye anahitaji tu yale maneno ambayo utatamka ndani mwako yatakupa uponyaji. Yale tu ambayo utatamka ndani mwako, tumsifu Yesu, yatakupa kile unahitaji. Tumsifu Yesu. Yataponya magonjwa. Tumsifu Yesu. Yale tu ambayo utatamka ndani ya moyo wako. Tumsifu Yesu. Kusali na kuomba ni kitu kimoja. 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 Tuliona Yesu Kristo aliomba pale mlimani. Tumsifu Yesu. Mitume nao waliomba. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. So kuomba si kitu utakuwa unaweka kama ni duty. Tumsifu Yesu. Kwamba itakuwa ni leo nitaomba, kesho si siku ya kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Ni asili yako. Tumsifu Yesu. Na kama kitu ni asili yako, iko ndani mwako tayari. Tumsifu Yesu. Ni kama upendo, kwa sababu huwezi tafuta upendo pale nje. Tumsifu Yesu Kristo. Uanze kufikiria venye utakuwa unapenda huyu, venye utakuwa unapenda huyu mwingine. Tumsifu Yesu. Ni kitu kilicho ndani mwako, hauhitaji kutafuta vile utaanza. Tumsifu Yesu Kristo. Hauhitaji kutafakari utafanya hivi ama leo utapenda huyu, kesho nikijisikia sitakupenda. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ingine nikijisikia ni kama nitagoma kidogo. Tumsifu Yesu. Hapana. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba kitu ambacho kipo ndani mwako tayari na tayari iko na upendo ambayo imetawaliwa tayari na Kristo Yesu. Mbona usikifanye kila wakati? Tumsifu Yesu. Mbona uchague kwamba nitakuwa nafanya hivi na hivi? Na Kristo tayari alituambia musali mkiomba na mpate kudumu. Tumsifu Yesu. Kudumu ni kuendelea. Kitu ambacho unaambiwa uendelee kufanya ni wewe ufanye, ufanye ukingojea matokeo. Tumsifu Yesu Kristo. Haina kikomo, hujaambiwa uweke kikomo mahali fulani. Tumsifu Yesu. Ni wewe ufanye kwa mwendelezo. Tumsifu Yesu. So tunaona kwamba kusali na kuomba Ni kitu kimoja. Tutasoma hiyo Marko 6:46. Marko 6
Marko 6:46 inasema, hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba.
46. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu tunaona ni Yesu alipokwisha kuagana na wanafunzi wake. Tumsifu Yesu Kristo. Alienda mlimani kuomba. Hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Luka 5:12.
Luka 5:12 inasema, ikawa alipokuwa katika mojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Ikawa alipokuwa katika mojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Waweza kunitakasa. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu. Tunaona kwamba Kristo aliombea ule mtu aliyekuwa na ukoma. Tumsifu Yesu. Matendo ya Mitume 6:6.
Matendo ya Mitume 6:6 inasema, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao.
Amen. Ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Tumsifu Yesu. Tumsifu Yesu. Tunaona kwa maandiko kwamba Kristo aliomba, mitume nao pia waliomba. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Ndio tunaona hii kitu ya kuomba haikuanza na sisi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana tunajifundisha zaidi kutoka kwa Kristo Yesu alipoenda kuomba. Tumsifu Yesu. Ni kitu wa kufanya kwa mara moja. Tumsifu Yesu. Ni kitu wa kufanya leo, kesho akaacha. Hapana. Tumsifu Yesu. Ni kitu Kristo alifanya kwa mfululizo. Tumsifu Yesu. Yeye wakati wote aliomba. Tumsifu Yesu. Mahali alienda aliponya wagonjwa. Tumsifu Yesu. Na wagonjwa hawaponywi kwa maneno. Tumsifu Yesu Kristo. Ama unasema kaeni hapo alafu mtapokea uponyaji. Hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo aliponya wagonjwa kwa maombi. Tumsifu Yesu. Ingawaje aliguza, lakini tunajua pale alifanya maombi. Tumsifu Yesu. Alifanya maombi kuwa ni maisha yake. Tumsifu Yesu. Naye sisi tukitaka mambo yaende vizuri, tumsifu Yesu. Tukitaka Kristo atende kazi katika maisha yetu, katika nchi yetu, katika taifa letu, tumsifu Yesu Kristo. Pasipo maombi ni vigumu. Tumsifu Yesu. Inafaa tufanye maombi kuwa maisha yetu ya